Once again, welcome back to our humble podcast, Let's Burn It Up podcast by Steve Banner Thoughts. And today we have Hustle Mtaani. Outside here, we have different sectors that our women, our young men after school partake. And today we come to focus on the mutumba or the selling of the clothes business. It has supported many of you. Many, many of you are sitting in your offices smart because of these women outside here who are always there waking up early in the morning. Yeah, they have a mind of many people. Yani when they are outside there selecting these clothes, they don't only think of one person. They think of huyu anaweza penda hii, huyu anaweza penda ile ingine, kuna mwingine anaweza penda ile ingine. They collect them together, put them in their collection, and you come buy them, seated in your offices, driving your bosses to work, attending to your conference meetings. You enjoy some of the services from these women. And today we have one of our own from our community around, and she's going to tell us about how the motivation came up, how she's been able to support the business, though she comes from the Kibera slums. What are some of the strengths and the weaknesses she's been facing in her businesses? And we are here to listen to her. Welcome to our podcast. You can first begin by introducing yourself to our audience so they get to know you. Thank you.
Okay, kwa majina Mama Smart, huwa napenda kujiita hivyo.
Mama Smart.
Yeah.
Wow.
Nafanya biashara ya kuuza mtumba,
Okay.
natengeza watu vitu kama decorations, kiwa na wedding somewhere naitwa, tukaa hizo.
Mm-hmm. Okay.
But kwa mtumba mi hupenda sana business. Biashara mi hupenda na mi huambia wanawake wengi wenye hukaa kwa milango, wenye wanawatch Afro cinema, kuna vitu mingi mtu anaweza fanya so long as una hiyo roho ya kuifanya, inaweza endelea vizuri.
Yeah. Okay.
Cause mtu kaa mimi nilianza kiasi tu, hata sikuwa na ile morali ya kutafuta pesa mingi ndio nianze biashara yangu.
Mm-hmm.
Biashara yangu nilianza na 600.
Wow.
Yeah.
600.
Yes.
Wewe mwenye una apply nyota 50,000, jua pia bado kuna biashara ya 600. So kipato ya 50,000, make sure you be wise on how you use it. Huyu alianza na 600. Sorry to interrupt.
Okay, hiyo biashara yangu nimefanya nayo vitu mingi. Even my mom huwa anafeel ako sawa, cause kuna vitu nimemfanyia zenye hata mtu mwenye ananio pesa mob ni kama wengi wajafanyia wazazi wao.
Wow.
My mom already nimemwekea light, stima kwa boma,
Mm-hmm. Wow.
vitu mob tu siwezi taja zote. Kwa hiyo biashara yangu yenye nilianza na 600.
Yeah.
My mom tulikuwa naye hapa Nairobi, nikiuza tu hiyo mtumba yangu tu, nilikuwa natembeza, nilikuwa hawker by then.
Yeah.
So tukaendelea hivyo, nikafanya biashara yangu, nikaona biashara yangu kuna venye inapanda, nikaamua kutafuta place nikae mali moja. So saizi niko mali moja na ninashukuru. Kwa 600 sahii naweza enda nilete mtumba ya 10,000, but si ati nachagua, mi naleta za watoi, wanaume, wamama, kila mtu nguo yake iko kwa stall yangu, huwa nafurahia. So wale wamama wanakaa, mtu unakaa na jirani, by the end of the day mnapata mnakosana, mnapigana kesi zenye hazina maana. Nafaa utafute kitu, hata kama ni kuchoma mahindi, tafuta 100, enda pale Othaya, chukua mahindi yako, sengenge huwezi kosa mahali, omba hata jirani, eka mahindi yako mahali.
Yeah. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Bora umejitoa na roho yako, Mungu atafungua, utapata tu mtu ananunua hiyo mahindi yako.
Okay.
Ulienda na 100, Utaona umeuza nini, profit yako ni nini kwa hiyo 100, kesho ongezea ikuwe 130 ama 120. Hivyo hivyo tu biashara itasonga na utapata umeenda far. Biashara inakuwaga hivyo, si kitu ya kukaa upate capital kubwa ndio uanze biashara. Anza na kidogo. Mungu ataona amejitoa kwa hiyo kidogo yake, ataongeza ikuwe mingi.
Okay.
Yeah.
So hiyo story yako iko very motivating. Kwa yule mwenye ana feel ku give up, ufai ku give up.
Yeah.
Umesikia yeye alianza na 600, but right now ako able to cater for even the family, not only watoto wake. Oh, by the way, mama, uko na watoto wangapi?
Yeah. Kuna watatu.
Watatu.
Yes.
Ako able to cater for watoto watatu, sort some of a bill na acarry it on for the day. So mi naweza kuuliza, umenimentionia uko na watoto, meaning uko na familia.
Yes.
How do you balance your family and work? The fact that you're struggling coming from the slums na uko na ile mentality ya ile kuwa poor is not the end of life. Uko na ile mentality ya there is hope for another day. That's why kila siku uko kwa biashara yako ikutengenezee kitu, wewe si omba omba. So ile time unajiweka kwa ile biashara yako kupata kitu at the end of the day, how do you balance familia na biashara? Familia huwa wana feel kuna gap anywhere, they have been left out, mama is busy searching and struggling for us, ama kuna ways huwa una find kubalance your business and family responsibility as a mother?
Okay, thank you. Hizo vitu mbili mpaka ukuwe mtu anajua kubalance. Mimi nina familia, hiyo ni inanitegemea.
Yeah.
Nina mamangu mzazi, pia yeye kuna side ananitegemea, na nina marafiki.
Yeah. Okay.
Hiyo ni familia tatu tofauti. So mpaka ujue una balance aje hizi vitu. Sana sana familia, unafaa ukikaa kwa kazi yako. Okay, kazi ina challenge mob.
Yeah.
Mi mali nauzia sana sana, mi na deal na watu wengi, kazi ina challenge mingi. So mpaka ujue kitu ya kwanza mtu akikuja kwako, mpaka ujue I'm a mother, mpaka ujue mi ni mke wa mtu. Hizo ni vitu mbili mpaka ukae nazo kwa akili. Then ya tatu, mpaka uchukuage time, sio kila siku. Okay, unaweza penda kazi but kuna ile day unaweza fungua half a day, useme leo saa fulani nataka tu nikae kwangu, mzee wangu akija anipate kwa nyumba, watoto wangu wakitoka shule niwakaribishe kwa nyumba. Hizo vitu mpaka ujue venye una balance. Sana sana kwa familia, mi hupenda familia yangu sana. Mi hufungua kazi yangu kitu saa 2:30, saa 3, na ninahakikisha nyumba yangu kila kitu iko sawa, ndio nitoke nikuje kazini. Nahakikisha mzee wangu ameoga, amepata breakfast yake na akaondoka akaenda kazi, na nihakikishe ako smart, sio ile kutoka tu ya nihakikishe ako smart, sio ile kutoka tu, ile unatoka huko mtu anakwambia la, hii nguo yako iko aje?
Wow. Responsibilities.
Mi nahakikishaga nimeangalia kila kitu kuanzia chini mpaka juu.
Ndio maana streets imekubali wewe ndio mama smart.
Yes.
Very good.
Hapo kwa watoi, by the way, mi hupenda vitu smart. Na kaa Kibera but vitu zangu ni smart. Hata ukifika kwa majirani ukiulizia utaambiwa, oh, kwa fulani ni pale mahali fulani. Ukifika tu utajua. Watu hunijua na vitu smart. Familia yangu mi huwa sipendi kuwakosea sana. Nikiona naenda kuchelewa kazini, mi hutumia mzee wangu message. Kuna kitu nilikuwa nafanya na ninaona nitachelewa, but nakuja. Hiyo ni kawaida yangu. Nikiona nachelewa kabisa na mzee hayuko around, napigia mtu yoyote ako around, neighbor, namwambia nitachelewa, shughulikia watu wangu kwa hii na hii, but nakam. Mi ni mtu nimezoea kuweka vitu zangu wazi. Yeah.
Okay. I'm an environmentalist by nature, apart from advocating for the voices of the weak and environmental injustices. Pia mimi ni environmentalist.
So wewe kama mama ambaye ako kwa biashara ya nguo, unapata pia hizi nguo ukiuzia watu huwaga zinakuja. Kuna ile mtu akichoka kuvaa nguo anaitupa kama waste kwa community, ina end up creating an environmental pollution. So kama mwenye uko kwa hiyo biashara, ushaikuwa na ideas gani zenye wakikupa abilities to empower other women's, mnaweza kuja na designs and creative ways zenye mnaweza tumia hizi nguo zenye mnauzia watu zirudi back to the market but in a refurbished manner, zikuwe zisha renewiwa, renewal? Ushaikuwa na idea kama hiyo?
Okay. Nguo, hata mi mwenyewe huwa nakuwa na ile nguo tayari, si eti imezeeka, but sasa nimechoka kuivaa.
Umechoka kuivaa, unaifanyia gani?
Mi huwa na prefer nguo kama ni smart, usipe mtu kitu mbaya. Sana sana mi hukusanya nguo zangu za watoto, vitu tu zenye naona si mbaya but ni smart inaweza saidia.
Yeah.
Sana sana mi hupeleka vitu zangu children's home.
Okay.
Kwa community, wale wenye huwa hutupa nguo zao ovyo ovyo, kuna hao watu wanaitwa malimali. Unaweza sanya nguo zako vizuri, viatu hizi unatupatupa hivi ukigonga, unaweza sanya vizuri, malimali akikuja unampea.
Okay.
Vitu kaa hizo, sio eti unachafua mazingira na vitu kutupatupa ovyo ovyo. Okay, hata mi place nakaa ni Kibera ndio, but ukikuja surrounding mali naishi, every Sunday kuna vijana huwa wana collect hizo mauchafu.
Okay.
So hao vijana pia najiunga nao, niliwaambia watafute vitu kaa gunia, mtu anakaa nao kwa mlango yake, then anaingiza takataka ndani. Every Sunday wanachukua, tunawapea hata kaa ni 20 bob, 30 bob.
Group ya vijana inaitwaje? Sorry to interrupt.
Okay, mi mkubwa wao ndio najua anaitwa Nyati.
Okay. Oh, Nyati.
Yeah, huyo ni mkubwa wao.
Nyati namjua. Nyati wamekuwa wakipartner pia na sisi Penda Mama Earth CBO kwa hizo street cleanup. Na pia nimshare attend hizo zao za Sunday. Oh, so hiyo ni locality yako. Andolo.
Andolo sasa. Sasa wanasanya Andolo mpaka na huko nje.
Okay, very very. So it's an Andolo Gideon Youth community based organization.
Yeah.
Make sure you reach out to them pia wenye wanawajua around na mwasupport kwa hizi street cleanup zao za Sunday. Yeah.
So huwa nawaambia heri wa collect hivyo na tunawapea kitu kidogo cause ni vijana.
Okay.
Kutaka kutoa vijana kwa hizo tabia mbaya za kuita mtoto wa mtu mwizi nini hizo si poa.
Yeah.
Wasanye hizi takataka unawapea hata kaa ni mbao per week. Mkipeana hizo mbao hata mlango 10 mtakuwa mmesaidia hao vijana. Au fanya hivyo every Sunday. But mi wa support tu hivyo tu. Kitu kama mtaro, unazama mtaro ni chafu, nawaambia kwa leo mtoe hii mtaro, chukueni takataka yangu na mtengeze hii mtaro ikuwe safi, nitawaongezea ikuwe hata kaa ni 50 bob. So unaona hapo nimewasupport mahali.
Good. Yeah.
Ya mi hufanya vitu kaa hizo. So mi hupenda tu vitu safi, kazi ya mtu. By the way, kuna kitu sijakwambia.
Niambie, nasikusikiza.
Church, mi ni Seventh Day.
Very good, eh?
Tena mimi ni mwanakwaya.
All right.
Hata kwa church yetu kuna wakati mwezi wa 8 tunakuanga na kitu inaitwa makambi, camp meeting, na kuanga one week.
Okay. Camp meeting. Okay.
Mimi ndio huwa natumwa kutengeza vitu smart.
Okay.
Uniform mimi ndio nachagua.
Okay.
Kitu kaa samaki naambiwa Evelyn wewe ende juu utaleta kitu smart.
Okay.
Ya vitu kaa hizo. Yaani kuna watu wengi wameniamini si kwa kuuza nguo tu.
Okay.
Mtu anaweza ni trust na kazi yake.
Okay.
Yeah.
Sasa mmesikia. Apart from kuuza hiyo nguo zake za kanisa, za business, pia ni mama wa kanisa. Ana uphold that spiritual values and the knowledge that we must keep clean. And they say cleanliness is next to godliness.
To God. Yes.
So our audiences, I think huyu ni one of the example wenye walikuwa able to learn that our cleanliness is next to godliness.
To God, yes.
Ndio maana unapata ana attend churches, ana support pia youth groups wenye wako pale mtaani. Ametaja group ya kina Nyati, akina Bobo hapo Andolo area, wanafanyanga hizi ma street clean up.
Na yeye juu the fact that anauzanga manguo, anajua hizi nguo at times zitakuwa not amezivaa sana, yani ana feel anaweza give to somebody else, huwa ana give to the children's home. So that is reciprocating back to nature. Nature ikikupea kitu mzuri, pia una give back to those who don't have. And that is a good thing. Okay, niko na swali kwako Mama Smart. Mama Smart, ukiwa uko kwa biashara yako, pia umepata the influence of the political actions ukiwa kwa business yako. Kuna vile walisema to support mama nguo, mama mboga, mama nani. Wewe kama mama ambaye anafanya kwa biashara of a small scale business, unaweza sema some policies zinakufavor, ama unaweza tumia hii chance kutuambia what are some of the policies the government can adopt ndio pia watu kama nyinyi mfeel you are represented, you are protected as members of the state of Kenya?
Okay, mi side yangu siwezi sema kuna kitu kubwa nasaidiwa nayo na serikali. But hata kwa hiyo ulinzi wanatupea, mi naona pia hiyo iko sawa.
Oh, so security iko sawa, unaweza fanya biashara yako, usiporwe, usiharibiwe mali yako.
Iko sawa. Unaweza fanya biashara yako ya kitu kaa hiyo. Ya, hiyo iko sawa, lakini ile kwa kusema ati biashara ndogo ndogo ati tutasaidia nini nini, kuna mtu ameingia kwa biashara yangu kunisaidia.
Oparanya Maliuko. Pia kuna sisi wa ma small scale traders. Maybe hatujapata hiyo info about the policies and the everything. Pia public participation itatusaidia.
Yeah.
At least tukuwe enabled kulearn the policies zenye mmemake kufavor our small scale businesses. So pia tunaweza improve hizo the way we reach out to the people, pia kuwa na info juu amekuwa kwa ground na amejitolea vizuri. Kuna most of the people wanapitianga pale kwake, not only from Kibera but pia wenye wanaishi, umesema uko Lang'ata?
Yeah, niko Lang'ata.
Yeah, wenye wanaishi Lang'ata, kuna wenye wamepitia kwa Mama Smart, wamenunua shati, sporting activities, gears kwa Mama Smart tu from a small structure. Na mna feel kuna some of the policies. You know, here in Lang'ata you have most of the governmental officers. Mna feel kuna some of the policies zinaweza uplift such as Mama Smart. Make sure, don't hesitate to make them known and enlighten the people of the public. Mama Smart, kuna wanawake ambao wenye maybe wametry, wame keep on trying, wamejaribu, but at the end bado wana fail, wanakuwa derailed by gender based violence, kuharasiwa na wanaume wao, depression za familia, anataka kuanza biashara lakini ako na stress ya bills, rent, ako na stress kama masingle mother, ako na stress ya school fees. Unapata mtoto, one of the mtoto ako nao ako na afflictions kama illness zinahitaji millions of money, epilepsies, sijui nini ambazo zieleweki, zinataka pesa nyingi. Ungewa advise aje ambao wanakusikiza leo?
Okay, ningewa advise ukiwa na mtoto wako unajua vizuri huyu mtoto wangu si mzuri, asikii poa kiafya, usimfiche kwa nyumba. Toa mtoto, kuwa mtu wazi na watu. Unaweza niona natembea, unione tu huyu Mama Smart tu anahangaikanga hapa na mtumba yake, but through me unaweza pata msaada somewhere. Naweza enda niungane na watu wengine ama mabeshte wangu, niwaambie mtoto wako hivi na hivi, tuchangie tuone venye tutasaidia mtoi. Cause mtoto akikuja dunia hii haikuwagi eti ameandika barua. Hiyo ni saidia yako kusimama na mtoto wako, na usifiche mtoto wako ndani ya nyumba. Hiyo hutakuwa unamsaidia. Mtoi ni kumtoa nje watu wamuone. Watu wataongea kwa hizi manyumba, si eti sasa mimi mwenye niko hapa ati sina challenge. Hakuna nyumba ina challenge.
Nyumba zote zina challenge. But tuna face cause tulikubali kuoleka, kuingia kwa hizo ndoa. Mtu ukienda ukitongozwa na mwanaume first, unakuwaga umemsoma na umempenda, ndio sababu umeingia kwa hiyo ndoa. So ukipenda mtu na umemsoma, niko sure kila mtu anaoleka na mtu anapenda. Ukipenda mtu na umemsoma, mbona msikae chini muelewane? Umwambie hapa na hapa mzigo inanilemea, tuamue tutafanya gani, chukua part fulani, nichukue part fulani. Okay, kuna wengine wameolewa na wanaume walevi, but mi ushukuru Mungu kwa hiyo. Mi mzee wangu hatumii kitu yoyote, tunaendanga naye church every Saturday.
Okay.
So hiyo ni kushukuru kwa Mungu.
Okay.
Kuna mtu ameolekea mtu mlevi, kuna mlevi na kuna ule mtu anaonja ulevi. So watu kama hao tutawaombea tu, cause huyo mtu kama huyo ni mtu ule akiamka yeye anaenda kwa pombe yake. Hapa Kibera hii place tunakaa, unakaa kwako hivi, kuna neighbor wako anauza chang'aa. Mzee wako ataamka tu na anaingia hapo anakunywa chang'aa. Sasa hii chang'aa inauzwa kila area hii Kibera.
Wow. Na nikuulize, sorry to interrupt.
So,
Nikuulize kama kwa biashara yako umepata hiyo kama imekuwa kama challenge, like unaona uko na ile pesa ya stoko umesave kando, lakini huyu mpenzi wako unampenda anataka kuonja, oh, wewe umesema hauonji. Kuna wale wako na mpenzi anataka kuonja kidogo ama mingi, lakini atakuconvince. So wale wa mama ambao wanakuwa tempted kutumia pesa zao za stock kusatisfy hii mapenzi juu mwanaume anapenda anataka kwenda kunywa. Unaona ni challenges kwa biashara yao ama waendelee kufanya hivyo?
Hiyo ni challenge kubwa sana. Ukiwa na biashara, biashara yako unaweza simamia, cause sisi watu wa jua kali kuna masaa mzee ana, hata we mwenyewe unaona tu leo unaweza toa kununua ile food, ndio msijaribu kulala njaa na do iko.
Okay.
But pesa yako usitoe kufurahisha mwanaume. Hiyo ni kitu niliapa.
Okay.
Mimi mwanaume ndiye akunywa hata soda yangu moja. Hiyo haki,
Amefanya assignment.
hiyo haki utakuwa Mungu atakuwa ameshuka kwako hiyo siku ukiamka kwako.
Okay.
Cause mimi naye pesa yangu mi hupata kwa shida, hata kaa ninakaa nikitegea customer.
Okay.
Sipendangi kutumia pesa kwa njia ya upuzi.
Okay.
Yeah.
So mmesikiza leo Mama Smart ni one of our members kwa hii community yetu ya Lang'ata. So those who are passing by Koselen wanapenda kuita Jonathan Ngeno Road. If you pass by hapo Chelsea Marina utapata amedisplay nguo zake hapo hivyo. Very smart. Make sure you support her business, and if there is any way you feel touched, motivated by her, Mama Smart ndio huyu ako hapo Jonathan Ngeno Road. You can reach out to her and support her business by buying from her and motivating her. Pia you get to, maybe she has not told her most of her deepest side. You can feel free to be connected with her. Check out how she's been doing, how she's been able to manage a small scale business to support her family, to support her bills, and even to support her savings as a woman who is thriving to be one of the wajenga nchi. You know, there's a popular song we know, it says, uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa. So yeye si mvivu, ameamua despite the odds atakuwa pale kusupport her family, kustand strong, cause hajaipata hizo ma employment za job opportunities, but mmeona wenyewe ni mama, ukimpa chance anaweza kufanyia kazi pia mzuri, but ameamua self employment instead of begging and praying people help her. Ye ameamua tu na hiyo 600 yake ataanza hiyo biashara yake aendelee, na amekuwa able ku pick up. Hebu watueleze, how long have you been operating kwa hii biashara?
Biashara yangu nilianza 2003.
2003.
Yeah.
9 2025. Quick calculation, mathematics.
2026. I'm sorry.
In 2026. Oh, hey, Ethiopia unajua bado tuko 2018. Happy New Year Ethiopia. Ethiopia bado tuko 2018. So 2026 minus 203 ni 23 years.
Yeah.
For 23 years. So for 23 years she's been impacting lives ya watu wengi sana. Na hiyo decision aliamua kumake enye alianza tu na hiyo pesa yake kidogo. So wewe mwenye uko pale unawaza, unafikiria utafanya nini, Mama Smart leo amekuadvise, eh? Na ile kidogo na ile discipline unaweza anza hiyo kidogo, na ukumbuke responsibility zako kivyako, usisahau kujipenda. Mama Smart unajipenda?
Yes. Kabisa. Kuna siku naingia kazi yangu kwa nimeparara.
Anajipenda.
Mi hutaka mahali pa kazi yangu pawe smart.
Very good.
Yeah.
Environmental conservation pia ana take part in it. So tuned in for more of the inspiration from the likes of Mama Smart, and more of you are outside there. Make sure you don't give up. Every time you feel like giving up, kumbuka historia ya Mama Smart. Ako pale na she's always strong. Thank you once again. This is Let's Burn It Up podcast by Steve Banner Thoughts. I am Moffat Minishi. Thank you.